Mbunge wa Babati mjini Paul Gekul amefika kwenye msiba wa Kefa Mkanwa ambaye ni balozi wa mtaa wa Oysterbay kata Bagara wilayani Babati mkoani Manyara aliyefariki dunia usiku wa kuamkia leo tarehe 4. Kefa Mkanwa siku ya tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka huu 2025 akiwa kwenye moja majukumu yake na mbunge katika ofisi za Chama cha Mapinduzi CCM kata Bagara alidondoka ghafla na ndipo alipowaishwa hospitali kwa kutumia gari la mbunge kwa matibabu zaidi hadi umauti ulipomfika. Na hapa mke wa marehemu anazungumza pamoja na mbunge aliyefika kwenye msiba huo. Mimi naitwa Hassani Thabiti.
Kwa jina langu ni Janet Mkanwa. Aliniaga hapa siku ya Jumamosi kama kwenye saa 4:30, anaenda kwenye kikao cha Chama Mapinduzi. Matokeo yake akachukuliwa na boda hapa akapelekwa ofisini. Sasa mimi nilikuwa bado niko huku nyumbani, ofisi ya kata ya Bagara. Ndio huko huko sasa alipoanza kupata nani hii pressure au shida iliyompata ni pressure, na alikuwa yana pressure, ni mgonjwa wa moyo na pressure. Ndio ilipompata hiyo shida, wakampatia huduma ya kwanza, wakampepea na kumpa soda, lakini wakaona hali na kuzidi kuwa mbaya. Mbunge alikuwepo, wakamchukua na gari la mbunge, mbunge Paulina Gekul mpaka Mrara na nesi Margaret Isaya.
Mbunge nani?
Matokeo yake walipomfikisha kule ndio huduma ikaanza. Baada ya huduma ilipoanza ndio yule mtu akapata vipimo na nini, matokeo yake akasema hii hali hii iliyofikia hapa kwenye kipimo tulichopima ni stroke. Kwa hiyo anatakiwa aende rufaa ya hospitali ya wilaya ya mkoa. Ndio akachukuliwa na ambulensi mpaka hospitali ya mkoa. Ndio anza kupata huduma. Tukamtafuta katibu wa mbunge ambaye ndio dereva, alituachia namba, akatupa msaada kwenye kama saa 4:30 ya usiku, na yeye akafika katibu, akamuona na mgonjwa hali iliyokuwepo nayo, na matokeo yake wakasema tutajitahidi ili tuweze kumsaidia na gharama zote zitakazopatikana sisi tutamsaidia. Kwa hiyo ndio hivyo, katibu wa mbunge akaja usiku wa saa 4:30 wa Jumamosi.
Usiku wa lini? Ndio.
Ndio akaenda hadi ndani kwa mgonjwa akamuona
Wakati huo akiwa hospitali.
hospitali ya mkoa.
Ndio.
Baada ya kumuona hapo hospitalini ndio tukatoka sisi tukamwacha mgonjwa na msaidizi wake, sisi tukarudi nyumbani sasa. Kwa sababu huyu mgonjwa ni mjumbe, ni marehemu Kefa Winston Mkanwa, ni mbalozi wa shina namba 3 na ni mjumbe wa utekelezaji kwa niaba ya wazazi CCM.
Marehemu
Wasiliana naye, baada ya kuwasiliana naye ndo yeye akaendelea na kutupa msaada kwa ajili ya kumtekelezea balozi wake wa shina namba 3.
Ni mume wako.
Ni mume wangu.
Ya, mmebahatika watoto wangapi?
Watoto tunao 3,
Wa kiume, wa kike?
wa kiume wawili, wa kike mmoja. Kwa ni mtu ambaye hana makuu, ni mtu ambaye anahudumia wananchi wake kama kawaida, anatoa msaada kama inavyostahili. Mbunge wetu ametusaidia kwa msaada mzuri, kwa majina Paulina Gekul katusaidia kwa sababu ni mbunge wetu wa Chama cha Mapinduzi. Tunamshukuru sana na Mungu aendelee kumbariki kwa majukumu haya, anatutoa msaada hata kwa ajili ya matatizo ya Kefa Winston Mkanwa ambaye ni mjumbe wa shina namba 3 Oysterbay. Tunamshukuru sana, Mungu aendelee kumbariki. Mimi ninawashukuru sana wananchi wa Oysterbay kwa msiba huu, wamenishika mkono mpaka sasa hivi bado nipo nao, ninawashukuru sana.
Naitwa Gekul Paulina, mbunge wa Babati mjini. Tulikuwa tukitimiza wajibu wetu, majukumu yetu jimboni, lakini tukiwa kwenye kikao basi tukaona mwenzetu anajisikia vibaya. Kwa hiyo bahati nzuri tulikuwa pia na wataalamu wa afya kwenye hicho kikao, wakamtoa nje kuweza kuangalia hali yake, lakini baadaye tukaambiwa kwamba hali yake sio nzuri.
Ilibidi sasa nimwelekeze katibu kwamba apelekwe hospitali, wakampeleka hospitali, lakini tulikuwa na familia siku zote hizo hospitalini na kuweza kuhangaika ndugu yetu aweze kupata uponyaji. Bahati mbaya ndio hivyo, Mungu amempenda zaidi. Kwa hiyo nimekuja kuwapa pole, maana ni watu ambao nilikuwa nao, tulikuwa tukitimiza wajibu wetu, lakini bwana, kifo hata huwezi kujua, inaweza kukupata saa yoyote. Kwa kifo chake kimetustua kwa sababu sio mtu ambaye alikuwa mgonjwa. Tulikuwa tukiendelea na majukumu. Kwa mantikio tunapaswa tu kujifunza kwamba kila wakati tutende mema, maana hakuna anayejua siku yake ya kuondoka hapa duniani. Kwa nimewapa pole familia na tutaendelea kuwa nao mpaka tutakapomsitiri ndugu yetu.